Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4 mistari ile kuanzia ngapi? Kuanzia 7, 8, 9 endelea kule, unamkuta mtu mmoja anaitwa Kaini. Kaini alikuwa na ndugu yake, sio rafiki yake wala sio jirani yake. Kaini alikuwa na ndugu yake mmoja anaitwa Abeli au Habili. Wote walikuwa wanamwabudu Mungu, wote walijifunza kumtolea Mungu sadaka. Unisikilize, watu walijua kumwabudu Mungu, na kila inapofika saa ya ibada wanaenda ibadani, na kila inapofika saa ya kumtolea Mungu wanaenda wote kutoa. Lakini shida iliyopo, wakati wanaenda kutoa sadaka mbele za Mungu, mmoja sadaka yake ilikuwa inakubaliwa na Mungu, mwingine sadaka yake ilikuwa na mashaka na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mwingine alikuwa anatoa kwa moyo wake wote bila kujali hiki kitu ni bora au kikoje. Mwingine alikuwa anachambua, anaona bora abaki nacho yeye, kilicho kidhaifu dhaifu akitoe mbele za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Kwa hiyo Mungu aliona ile ni shida ya huyu mtu, akaamua kuzuia kule mbinguni, akafunga dirisha. Ile sadaka ilikuwa haifiki kwa Mungu. Kwa hiyo ule moshi ambao ilitakiwa upande mpaka juu ukalete manukato kwa Mungu ulizuiliwa kwa sababu ulikuwa na takataka fulani. Kaini alipokuwa, kwa kuwa alifundishwa kwamba moshi unapolenga moja kwa moja mbinguni umekubaliwa, kwa hiyo akaangalia sadaka ya Habili, akaona sadaka imenyoka moja kwa moja moshi ule, akajua Mungu anampokea. Anaangalia ya kwake, anaona moshi unapinda pinda, uende Malamba, uende Msuguri, uende wapi, akaona hapa hii sadaka yangu haijakubalika. Kwa hiyo aliinua hasira juu ya ndugu yake, sio juu ya jirani yake. Aliinua hasira juu ya ndugu yake.
Yake.
Hasira ya mtu aliyeokoka anapokuwa na hasira juu ya ndugu yake ni mbaya, ni ya kuua. Kwa lazima uelewe ile hasira ya ndugu ni mbaya kuliko hasira ya majirani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaini akamuua ndugu yake, damu ikawa inamulilia ardhini. Mpaka leo hii tunahubiri matendo mabaya ya Kaini, kwamba kuna watu ambao wanaiga matendo ya Kaini. Mpaka leo tunahubiri sadaka ya Habili kwamba Mungu kuna watu ambao anawakubali kutokana na sadaka zao wanazozitoa. Sema amen. Haleluya. Kwa hata kama mtu kanisani anatoa sadaka yake kwa moyo wake wote, anatoa Mungu alivyomjalia kutoa kwa moyo wake wote, na yule mwingine ambaye anatoa kwa kinyongo kwamba da 1000 yangu ya kununulia matembele ya mchana ninatoa, basi kwa sababu amenilazimisha. Mwache, kwa sababu hiyo ni sadaka ambayo inafika Malamba kwa Msuguri, inaenda huku huku nani, huku zoni huku, inaenda huko huko. Kwa hiyo sasa huyo mtu kwa sababu ya kutokuwa na baraka maishani mwake atainua hasira juu ya watakatifu wenzie, atainua hasira juu ya ndugu wenzie. Kwa hiyo ile hasira lazima uikwepe. Bwana Yesu asifiwe. Ikwepe, ikatae, ile sio nzuri. Hata wokovu tulionao huu ni mchungaji Kyando, nafanya kazi na Mungu. Usifikirie labda nafanya kazi peke yangu. Nafanya kazi na nani jamani?
Na Mungu.
Nafanya kazi na Mungu. Kuna wakati mwingine napita pembeni kwa sababu Mungu anakuwa na maana na watu wengine. Sema amen.
Amen.
Kwa kwenye ibada Mungu huwaga anapanga kwa ajili ya mtu, hawezi kutoka bila mtu, lazima ana mtu. Na neno la Mungu haliwezi kurudi bure, lazima lirudi na mtu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni mtu ambaye amejiweka wazi kwamba Mungu nahitaji mimi unihudumie.
Naam.
Sema amen.
Amen.
Sasa nikasema hivi, kwa kuwa tuko nuruni, shetani anawatafuta watu walioko kwenye nuru awapeleke mahali kuliko na giza huku. Na ndio maana shangaa wewe mwenyewe hapo ulipo, wokovu wako unauona kama vita fulani hivi. Ngoja nirudie. Na ndio maana unaona wewe mwenyewe wokovu wako unaona ni kama vita. Kuna watu ambao wanajuta kwa nini niliokoka. Kuna watu wanajuta kwa nini nilisema nampenda Yesu. Kuna watu wanasikitika. Nisikia siku juzi juzi tu mtu mmoja alikuwa ananipigia simu nyumbani, anasema kwamba mchungaji mmoja anasema kwamba mimi najuta kwa nini niliokoka. Alafu yule mchungaji, kwa nini? Kwa sababu yeye alifiwa na mke wake. Alipofiwa na mke wake, ghafla tu alipokuwa anakuja kuoa, watu wakainua midomo. Akasema, anaoa haraka haraka nini? Kwa nini anaoa haraka haraka? Kwa nini? Basi hakumpenda aliyepita. Na Kwa sababu maneno ya watu ambao wanaitwa wameokoka wakiyasema kwa hasira ni mabaya, huwaga yanaumiza sana kuliko akisema mtu mpagani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikufundishe, acheni kusemana maneno mabaya. Ninyi ni watu mliokoka, acheni kusemana mabaya. Mwenzio akisema nimeokoka, sema jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sio kuanza kumpiga vijembe mwenzio, hapana. Mwenzio akisema nimechagua kumtafuta Yesu au kumpokea Yesu, sema jina la Bwana libarikiwe. Sio kufika kumpiga na vijembe, hapana. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Kwa sababu hebu niambie, wewe jiulize mwenyewe, kama Yesu angekuacha wewe akuwe mautini.
Amina.
Na